Na tukaweze kuendelea na kubarikiwa. And last time tulikuwa tukitazama juu ya vile kanisa lilikuwa na tukagundua ya kwamba kanisa lilikuwa na ule umoja na ilikuwa na maombi pamoja. Bwana asifiwe. And the Bible says walikuwa wanaomba pamoja na wakawa na fellowship. They were breaking the bread together, na wakati walikuwa wanamega mkate wakatoa vitu vyao. Unaona, hakutoa vitu vyao kwa mtu fulani, walitoa kama ushirika, wakatoa vitu vyao na wakaweza kuwa wanashirikiana pamoja. Praise Jesus. Na kwa hivyo jambo lile siku ya leo tungetaka kuona ni how they were devoting themselves in the fellowship. The Bible says in the book of Acts 4, 2 verse 2, 2 verse 42, and they devoted themselves to the apostle teachings and the fellowship to the breaking and to the fellowship of breaking the bread and prayer together. There are things we are supposed to understand. They were not just doing things, they had apostolic teachings. Bwana asifiwe. Walikuwa na mafunzo, walikuwa wanajisomesha ama walikuwa na mafunzo pamoja, wakawa wanaomba pamoja, wakawa na mafunzo pamoja, na kwa hivyo Mungu akaweza kuwa anawainua sana. Praise Jesus. Jambo moja ilitokana na ule ushirika wa kumega mkate, kulikuwa na ishara na miujiza. Kile nafurahia kanisa lile la kwanza na kile nafurahia kanisa lile ambalo linakuwa na yale mazoea. It is not only gospel, dry gospel, but God was manifesting himself in their midst. And that is the encouragement. Kama kulilo na jambo litaweza kupatia kanisa nguvu, na kama kulilo na jambo litaweza kufanya kanisa likakue, ni manifestation of the power of God to prove that whatever you are ministering, whatever you are doing, God is with you. God was among them. Bwana asifiwe. The Bible says they sold their possession, distributed together, and every day walikuwa wanaenda hekalu. Hekalu, temple. Sijui kama tunapatana. Every day, si siku moja, every day walikuwa wanakutana kwa hekalu, kwa sababu ilikuwa desturi yao kufunzana, kushikiliana, kufunzana. Kwa hivyo walikuwa na doctrine zao. Maana yake ni kusema walikuwa wakichunguza mambo yale wanafanya kama ni sawa na Mungu, na kwa hivyo wakawa wanafunzana na wakaweza kuwa Mungu naye alikuwa katikati yao. Nadhani yale mambo tuliyaguza na naamini ya kwamba tulikuwa tunabarikiwa sana. And also they also had praises. They were singing. Walikuwa na sifa wakati wanakuja pamoja. Remember we say they had a single heart. You know the power of one. Single ni si watu wawili, ni mtu mmoja, si ndio? So all of them as a fellowship, they had one single heart. And as they had one single heart, when they stand out to worship, when they start to sing, the presence of God was coming down. So here tutaweza kugundua siri ya ufaulu, siri ya ushindi, siri za baraka miongoni ya kanisa la Bwana. Wakati watu wanakuwa na roho moja, wakati wanakuwa na wazo moja, wakati wanakuwa na maono moja, wakati wanakuwa kuitikania kila jambo, when I lead leaders into worship, When our brother lead us to praises, the presence of God come down. What happens when the presence of God come down? Kama kulio na kiwete ameingilia pale, anainuka pamoja na nyinyi kusifu. Are you hearing? That is the power. Hiyo ndio nguvu ya kwamba when we are united, we give opportunity to the working of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. And so tutaweza kuona mapengo ya kanisa la leo, kile tumekosea. Kama vile nilitangulia kusema, si kumaanisha watu wale walikuwa waombaji kushinda sisi, lakini kuna mashimo shimo kanisa la leo linatakiwa kufunga ili uwepo na Roho Mtakatifu akapate njia ya kufanya kazi miongoni mwetu. Praise Jesus. Kwa hivyo, when they were together, they worship, they pray together. God was in their midst. Remember, one day there was complaint kwa wamama ambayo walikuwa wanapika ugali, na ile kanisa hakuna mtu angeteta kwa sababu walikuwa wamepatana. Kukawa na watu kiasi ambayo wanateta kwa sababu hawapati nafasi ya kutoka nje na wale wengine wako jikoni wakipika ugali, na kukawa na ubishi, kukawa na jambo linaleta shida. And when the disciples had their complaint, na hiyo haijawahi kusikika miongoni mwao, wakasema mara moja tupate mkutano, kuna mtu anateta. Haleluya! Kwa sababu anaona kama haki haitendeki. Wanakuja wakasemezana wote, mpaka na wale wamama na wale wa jiko na wale wanaenda nje kijiji, wakasema si vizuri kuwe na utetezi, hebu tutenge watu wamejawa na Roho Mtakatifu, wale watakuwa wakisaidiana na hawa. Sikiza, kupika ugali ujao na Roho Mtakatifu, unapika ugali ukiongea na dini. Hey! Sasa unakuta kupika ugali hawezi kubali kuwe na mtu anasikia kama hafanyi kile kistahili. I think that's the spirit God wants in the church. I think that is what God wants. Because pale Mungu anaona uwazi ule na kupatana kule watu wanapatana, naye Bwana anatembea miongoni mwao. Kwa hivyo kanisa, hilo ni jambo moja ambalo tunatakiwa kuikumbuka siku ya leo. Kumbuka tunaendelea. Siku ya leo kuna jambo ambalo ningetaka tukaweze kuliona liko pale, ambaye kitu kinaitwa submissive, unyenyekevu. Submissive, submissive. Bwana asifiwe.
Amen.
Submission. The Bible says in Hebrew 13 verse 17. Kwa hiyo unajua kazi yako wewe unatusomea. The Bible says obedience through submission. Obey through submission. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kulio na utiifu na unyenyekevu, hakuna mtu ambaye analinga hawezi kufanya jambo fulani. Wote walikuwa wanyenyekeana mmoja na mwingine, na katika hali ya utenda kazi kulikuwa na unyenyekevu na utiifu. Just read that Hebrew. Let us see just Hebrew 13 verse 17. Tuone.
Nitasoma Waebrania 13:17. Nasema hivi: watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Haleluya! Yale maandiko ni very powerful, na hapa usikize vizuri, na usikize vizuri. Hii inaongea juu ya leadership, inaongea juu ya uongozi.
Leadership.
Maandiko haya inasema mkaweze kuwatii viongozi wale ambao ni wenu. We have got our apostle, isn't it? They are those God has assigned to lead you. And the Bible says, obey to your leaders, spiritual leaders. Wale walikuwa wamejifunza kunyenyekeana mmoja na mwingine. Hakuna mtu alikuwa anateta. Na hapa Biblia inaongea ya kwamba kanisa inatakiwa kuwa na mwongozo. Na those who are placed in the leadership of the church, those who are placed to be your leader, you must obey with submission na unyenyekevu. Unajua maandiko inasemaje? Mkijua ya kwamba hawa viongozi wanaongoza, wakati tutafika mbele ya Mungu wataulizwa roho zenu vile alifanya na nini. Kama apostle ametupa mtu kwa yeye, ataulizwa. Kama wewe mwenyewe umekuwa mkatili na kudharau, wewe mwenyewe utaulizwa. Biblia inasema obey your leaders, knowing very clearly before God ya kwamba munyenyekee wakiwa wao ndio wanamuongoza, na wao wanamuongoza kwa upendo, kwa unyenyekevu, wakielewa watatoa hesabu yenu. So it is so much important to obey and to be submissive. Kuna mtu atasema ile nzuri. Najua jambo moja hapa nikaweze kuelezea. Kuna wakati kiongozi ama apostle ama mchungaji yote ataweza kusema jambo ama akwambie jambo, na inakuwa ni mfurutano ya kwamba wewe unasikia nayo unataka kufurutana kwa sababu unaona tu, lakini maandiko inasemaje? Obey with submissive, na unyenyekevu. Unyenyekevu ule Biblia inaelezea, ukikumbuka ya kwamba kama umekuwa chini yake, yeye ndiye atatoa hesabu yako kufika mbinguni. Kama utapotelea njiani, atasema ni kwa nini. So you have got the word to obey. If you cannot be submitted to him, you better be away from his leadership, because he will give account. In fact, kama uko chini ya mchungaji, kama uko chini ya mtume, it is his responsibility to know your affairs, spiritual affairs. Hallelujah.
Amen.
That is one thing, na ni jambo lilikuwa na ile kanisa ya kwamba walikuwa makinifu sana kujua huyu mtu ako namna gani, kwa sababu tukifika mbinguni tutaulizana, huyu alikuwa hivi kwa nini? Huyu alikuwa hivi kwa nini? He was in your midst. So it is good that we submit one to another with all respect, with all humility. And God and the Holy Spirit is looking that church. God is looking for that church. God is looking for that church to come and lead it and bless it. Praise Jesus.
Amen.
Remember, right now, we have agreed as a church, after this we are going out. So, in our meeting, if you are not with us, might be hukusikia kile tunataka kutenda afternoon. Lakini kama ulisikia, you have to cooperate. There is no option but to cooperate. And if not to cooperate, you are not with us. And it might be you are not of us. Hiyo inapeleka, si ndio? Si inapeleka mtu.
Mwalimu, ubishi uweke kando. Hiyo napeleka mtu. Haleluya! Lakini mkumbuke kile tunataka katika mafunzo haya ni kuchimbua na kujua kile kanisa la leo hata nasi kitaweza kuwa faida kwetu na kile kitaweza kufanya kama vile Baba Ema amesema, kutafuta mwongozo na suluhu ya mambo tutaweza kuingisha katika mafunzo kama haya katika huduma yetu. And you know, if you can be like that, it can be unique ministry whereby everybody will like to come. Na jambo la pili, mambo kama yale ikifanyika ama ikiweza kutendeka, people will be coming from far because people are looking for the truth. People are looking for church. Kwa sababu right now, God Apostle, kama hataweza kuwa na ibada, twende makanisa kwingine. Takuta wewe ndio utaelewa, si wewe peke yako uko hapo na vitu vimekaa hivyo. Watu wamekaa nyumbani, wanakataa kanisa. Wanakataa. They are so comfortable kwa TV, wanasoma ibada ya TV. They are comfortable. Na kabila zao ni sawa. Ukimuuliza, mimi nilisoma kale ka TV. They are comfortable. But now it is time to restore the joy of the fellowship. It is time to restore what is foul when people come together. It's time to restore that was lost. Kile kilipotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati kanisa liliendelea na kukua, there are so many things. Kuna mambo ilijiingiza, haikuwa kanisa la kwanza, na mambo haya inazidi kuua kanisa, na ni vizuri tukaweze kujua na kuelewa ni kitu gani, mahali wapi kanisa linakuwa nyonge na ni kitu gani kinafanya liende chini. When we discover, you don't just sit back, lakini tutaingia mahali pale tutaendeleza. Bwana asifiwe. So kanisa lilikuwa na submission hapa katika Ephesians 5 from number 21. Sikiza usome pale kitabu ya Efeso 5 mstari 21 inasemaje? Inasema, finally be submitted to one another out of reverence of Christ. Soma.
Waefeso 5:21, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Amen. Soma tena.
Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Katika
Kicho inasema, English inasema submit yourselves one to another in the fear of God.
in the fear of Christ. In the fear of Christ. You know, when the submission comes, you do not need to submit because of the fear. You need to submit because of the fear of Christ, because of the love of Christ. Kuna submission ambaye itaweza kuwa naye na si ya Kristo, ni ya kuogopa jamii. I submit because I fear you, ili usikasirike. I submit because wewe nikikukasirisha ama nikikasirike nitatoka kanisa. That is not submission the Bible is talking about. The Bible speaks about submission because you love Christ and your brother love Christ. Na kwa hivyo wakati mnakuwa pamoja mkisemezana, wakati mnaongea, mkiwa mna jambo, mnanyenyekeana mmoja na mwingine. Biblia inasema ya kwamba nikiona Mark naona ni mzuri kushinda mimi. Mark akiniona anaona mimi nami ni mzuri kushinda yeye. In our midst, katikati pale there is submission. Hakuna mtu ataweza kurukia mwingine ati yeye ndiye control na mwingine ako chini. Submission, tuna submit, that submission come from God.
That submission comes from God. And you know, pale ndio sasa Psalm 133 inaingia. When there is that submission, when there is submission, kupokelea ndugu yako na dada yako na unamheshimisha kama wewe ni mzuri kushinda wewe, ananiheshimisha kama mimi ni mzuri kushinda yeye. Tunakuwa katikati pale, we will be united. Na Psalm 133 inaingia pale pale, that God will not just bless us, but he will just command. Command ni kitu ambaye hakina kusema whatever. The command ni kufanya. The Bible says that unity, that submission, God comes and commands a blessing there. Hallelujah.
Amen.
Mungu anakuja analete baraka mahali pale. Kwa hivyo tunaona mambo yale ambaye Bwana wetu ama vile kanisa lilikuwa limeanza, na ni vizuri tukaweza kujua hatujachelewa kwa sababu Yesu hajarudi. Tunatakiwa turudi kwa mizizi ya kwanza, mafunzo ya kwanza. Mafunzo ilikuwepo kwa sababu mafunzo yale haikuwa na malaika, ilikuwa na watu walio na mwili na nyama, watu ambao walikuwa wanamuita Mungu, na Mungu anisaidie na Mungu akusaidie, tukaweza kurudi pale na ili tukaweze kuendelea mbele. You know, how does the revival come? Is it Isaiah 35, 35 or 45 inasema hivi ya kwamba Bwana atatengeneza njia kule crooked ways atafanya straight, kule ambaye kulio na mabonde atainua. Wakati tunaandaa the ground in our heart, in our life, tutengeneze ground ama tutengeneze njia, basi mambo yale tunaongea itakuwa automatic, si mambo utakuwa uking'ang'ana, kwa sababu ni misingi ya mambo iliyopo inaguza Mungu, na misingi ya mambo yale God expects us to do. Ile misingi ikikamilika, you find the church growing without struggle. You find people owning, unajua kuown. You find people owning the ministry, ya kwamba yeye mwenyewe anaipokea. Nisikia na sijui kama okay, nisikia
Ministry ya wengine. Wakati anaenda ng'ambo, watu wanaenda kumuomba. Wakati anaenda mahubiri ya nje, sikiza Baba Ima, watu wanaenda kumuomba, tafadhali, sikule utakaa pale, kule utalala, tafadhali nipe nafasi hiyo. Hiyo ni mimi nakulipia tafadhali. Guy.
Wakati anaenda kuhubiri nje jamii Jacqueline, unaenda aposta akienda pale ameitwa Amerika ama Australia, atakaa mwezi mzima. Wewe unaenda kumsihi kabla ya kwenda, tafadhali please don't give that opportunity to somebody else. Tafadhali tusaidie, niwe nikilipa nyumba yako hiyo itakuwa ukile. Mwingine anakuja anasema, tafadhali kile utakuwa ukitumia usipatie mtu mwingine. That is the ministry. And that is God who is looking for. People who will understand what ministry means. People will understand what the apostle means, what a pastor means. Somebody who has frontiered himself for the ministry. You also frontier yourself for him. Ya kwamba yani watu wengi wa kumsponsor ni wengi, na wakijitokoza hutapata nafasi. Anakuomba upewe the first line ya kumsponsor. Hey! This is the gospel. Tuko pamoja? Are you together?
Yes.
Hata kikombe ya chai hakuna mtu atatoa. Hey, this is the time to go back. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu.
Ile topic tunasema, when you have got one spirit and you have the understanding what is a man of God is doing, you have that understanding and you understand what it means to reach out the lost. Everybody, kila mtu ako katika mambo yake, lakini wewe umejitoa ili ukahubiri. Yule ambaye anaelewa na kufahamu kile unafanya, anakuomba ruhusa umhudumie. Hii jambo linaweza ingia mahali kwa roho ya mtu. Kuna mtu anasikia kile anasema kwa nini?
Yes.
No. Si ati kuomba ati kulia kulia kulia, nataka nataka. Hapana, asiseme nataka. Kuemuwe ukimuuliza unataka nifanye nini kwako, kwa sababu ya realize what he do. Bwana asifiwe. Kanisa la kwanza lilifahamu. Unaona, kusudi lile lilisema ya kwamba brothers, mimi naenda nyumbani kuuza shamba nilete pesa kwa mitume. They realized what it means to preach, to reach out. Anania alienda akauza shamba yake wakiwa na Safira, wakati walipewa pesa zikakuja kwa mikono, wakagawa, akasema hii napeleka kwa mitume, hii tuende kwa akaunti yetu. Bwana asifiwe. Anania akaanza na briefcase ya pesa ikiwa imejaa. Peter akamwambia, how are you? Peter akamwambia, how are you, Ananias? I'm quite good. Hallelujah. Nimekuja, tumeuza shamba. Peter akaangalia, unajua, let me say this. Kuna operation ya Holy Spirit who see all things. Are you understanding? One day, Apostle, I will come to teach about the Holy Spirit. Because I know him. Ya sikiza. Roho Mtakatifu anajua kila kitu, anaona kila kitu kwa sababu yeye ni Mungu. Katika wakati huu wa mitume, Roho Mtakatifu hakuwa nje ya wao, alikuwa katikati yao. And when that openness of the heart ilikuwa, hakuna mtu angeweza kuwa na uwezo wa kuficha kitu, kwa sababu walikuwa, ilifika kiwango ya kwamba Roho Mtakatifu anaona bila Boni kuniambia vile ulifanya jana, najua kile ulikuwa unafanya. Haleluya, najua kwa sababu it was operation of the Holy Spirit. Anania anakuja na briefcase na pesa kwa sababu ya ministry, kwa sababu ya huduma. Anaulizwa Anania, Bwana asifiwe. Amen. Unaleta pesa eh? Ndio mliuza shamba ile, najua tuliuza zote, ziko hapa zote. Anania, kweli umeleta pesa zote eh? Bwana asifiwe sana, naleta yote. Peter akamwambia hivi, Anania, kuna jambo huelewi, kuna jambo huelewi. Kazi ile tunafanya si yetu, ya Mungu. Right now you are right. Na hujamdanganya mimi, umemdanganya Roho Mtakatifu. And when Ananias heard ya kwamba amedanganya Roho Mtakatifu, walikuwa wamejua kazi ya Roho Mtakatifu, walikuwa wanamjua anafanya nini. Biblia inasema Anania anaanguka mara moja akafa, akaenda. Kusikia tu, you have not lied me, you have lied the Holy Spirit. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini Anania alikufa? Kwa nini Anania alikufa? Haleluya. Sikiza, Anania hakukufa Kwa sababu hajaleta pesa zote. Are you understand? Peter alimwambia hivi, wakati mliuza shamba, si pesa ni zenu, si ndio? Wakati mliuza pesa zote ni zenu, uamuzi wa kugawa ni wenu. But why are you saying hii ndiyo sehemu? Hufafanui kuliko na zingine mliweka benki. Kwa nini? Nini kinakufanya ukataka tupendezwe na wewe wakati unadanganya? Because katikati yao hakuna unafiki ulikuwepo na hakuna udanganyifu ulikuwepo. Anania angeambia Petero ya kwamba Peter, Pastor Peter, tumeonelea tugawe, unaona, sehemu moja kwa sababu ya school fees na hii ingine tuendelee, ingekuwa sawa, lakini ilai Biblia inasema kusudi ya kile walikuwa wanafanya kuuza na kuleta pamoja ni kusiwe mmoja atafinywa katika maisha kwa sababu ya gospel. Kila mtu atakuwa maisha yake inaendelea na tunaendelea na Injili. Bwana asifiwe.
Amen.
So tunakuta ya kwamba there was that submission, na waliuza mali zao wakawa wanamega mkate pamoja, naye Mungu alikuwa anawatembelea. Haleluya, praise Jesus.
Amen.
Ningetaka tukaweze sasa, nimeweka mambo yake wapi? Kile kimebaki sasa ni kile iliyo muhimu sana. Why they came together? Because of the preaching. Tunaona mambo mengi yale walikuwa wanafanya inaleta revival, lakini sasa tutaweza kuona vile walihubiri. Sasa kama utaweza kulikubali, tutaweza kwenda katika Matendo ya Mitume, kitabu ya Matendo ya Mitume 14 kwa mlango wake. Twende pale tutasoma portion kubwa kidogo, kwa sababu kuna mambo tungetaka kuona ya uinjilisti wao na tukaweze kujifunza kitu. Tutaweza kuanza pale, fikisha 18. Tutasoma soma hapo.
Matendo ya Mitume 14 kuanzia 1 inasema hivi: Ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa vile walivyonena, kundi kubwa la Wayahudi na la Wayunani wakaamini. Namba 2, walakini Wayahudi wasioamini wakawataharakisha watu wa mataifa na kuwatia nia mbaya juu ya ndugu. Namba 3, basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena na ushujaa katika Bwana aliyeshuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao. Namba 4, lakini jamii ya watu wa mjini wakafarakana. Hawa walikuwa upande wa Wayahudi na hawa upande wa mitume. Namba 5, hata walipotokea shambulio la watu wa mataifa na Wayahudi pamoja na wakubwa wao juu yao, wakatenda jeuri na kuwapiga kwa mawe. Namba 6, wao wakapata habari wakakimbilia Listra na Derbe, miji ya Likaonia na nchi zilizo kando kando. Namba 7, wakakaa huko wakihubiri Injili. Namba 8, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Naye mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena.
ambaye alimkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. 10. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako. Sawasawa akasimama upesi akaenda. 11. Na makutano walipoona aliyowafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. 12. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiyo aliyekuwa mnenaji. Namba 13. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Namba 14. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano wakipiga kelele. Namba 15. Wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na nanyi, twahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. 16. Ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe. 17. Lakini hakuziacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. 18. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida, wasiwatolee dhabihu.
Amen. Umesema kifungo kikubwa sana ambao kinabeba uinjilisti wote. Bwana asifiwe. Sasa haya maandiko inasema wakati waliendelea kuhubiri, kukawa na matunda mengi, watu wakaokoka, Wagiriki na Wayahudi. Lakini kundi la Wayahudi likafuruga na likaweka sumu kwa wale ambao wanasikia, ili wasije kuamini. Lakini Paulo na Paulo hawakuzuiliwa. Nataka niseme ya kwamba even today when we go out to preach, there are those inciters who do not want the gospel to be heard. Hiyo si kizuizi ya mtu ambaye anajua kile anafanya. Wakati kulikuwa na vita ile, kukawa na mfurugano kwa sababu ya incitement ya Wayahudi, wakasema hebu turuke ng'ambo ile ingine. Mtu mmoja rafiki yangu aliniambia ya kwamba tukienda tuhubirie mahali tukataliwe, tutaruka ng'ambo ile, hatutazunguka nchi zote kabla ya Yesu kurudi. Haleluya! Na kwa hivyo wakaenda kuhubiri kwingine. Nataka niseme na nihimize kila mmoja wetu, tunahubiri injili imepingwa na adui. Tunahubiri injili ambaye we have got the Antichrist, wale ambaye wamejawa na kiburi ya kwamba ukiwaendea hawataki kusikia na hawataki mwingine asikie. Hiyo wakati unakutana na watu kama wale, usijali, usiogope, kwa sababu wakati yule ndiye Mungu anathibitisha kile unahubiri. Bwana asifiwe. Ukisoma mahali pale, when there was stir up, pale sasa Paulo akaendelea na ishara na miujiza zikaanza kudhibitika, na watu wakaanza kushangaa na kuona nguvu za Injili.
Hebu nimweleze wapendwa, hatuhubiri habari yetu, hatuongei maneno ya kushawishi watu wafurahi. Tunanena neno lililo na uzima wa mbinguni, tunanena neno lililo na pumzi ya Mungu, tunanena neno mwenye analifuatilia. Biblia inasema ya kwamba when there was that stir up, when there was that incitement, God showed by signs and wonders. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo anafikia kwa jamaa ambaye tangu kuzaliwa hajatembea, hajawahi kutembea na miguu. Na wakati aliendelea na kuhubiri, akaona jamaa yule ambaye hajawahi kutembea amekazia Paulo macho, anafuata kila neno linatoka kinywani ya Paulo. Paulo akamtazama na akaona huyu, kulingana vile ananifuata, kulingana vile hii neno linamuingia, ana imani ya kuwezesha kutembea. Akamwendea akamshika, wewe uko na imani ya kutembea? Uko na imani ya kutembea? Inuka, hey, inuka. Pale sasa kukawa sasa watu wameshangaa, eneo ambayo watu walikuwa na miungu yao ambayo wamejitengenezea na walikuwa wanatoa kafara ama wametoa sadaka kwa yule miungu, wakasema kaa, wacha ile miungu yetu tunatolewa, tumetembelewa na miungu na Mungu wengine. Hawa wawili ni Mungu Paulo na ni Barnabas. Paulo na Barnabas, na kila mtu akapewa jina kulingana na miungu ile walikuwa naomba. Tutakuwa tukimuita fulani na huyu fulani. Bwana asifiwe. Na wakatoa, hawa watu walikuwa wanajua kutoa sadaka, wakatoa sadaka nono. Aishi kanisa likuja watu wa kutoa sadaka kama ya watu wale, hawakuwa wameokoka, walikuwa wamejua kutoa sadaka kwa miungu ya uongo, na sasa wameona ishara, mtu kutoka kuzaliwa hajawahi kutembea, ikawa ni jambo wameshangaza, ikawa najua hii jambo la kawaida, lazima hawa wamefanya hayo wawe ni miungu, mpaka wanapewa majina. Na unajua hawakuwa wamekosea, si Mungu alikuwa amefanya. Kile walikosea ni kujua ni Mungu anafanya. Waliona Paulo, hawakujua Mungu wao. Kwa hiyo wakamuinua juu na wakaanza sasa kupanga vile watamtolea sadaka na ile mambo wanafanyia miungu yao. Bwana asifiwe. That is what God can do. Mungu anathibitisha neno lake. Wakati unahubiri Injili, Injili kamili bila kuchanganya na mambo, Injili ambayo Bwana wetu anataka ihubiriwe. Sasa Mungu anathibitisha, na kwa hivyo akathibitisha yule kiwete, akatembea na miguu, wakaona. Wakati Paulo aliona vile imefanywa ya kwamba sasa wanatolewa sadaka kwa sababu kiwete anatembea. Kwa hiyo tena na Barnabas wakaenda wakanunua mavazi, wakasema nini kitu wewe mnafanya? Mimi sisi ni kama nyinyi, sisi ni watu, sisi ni miungu. We are men. Msitutolee sadaka tafadhali. Sisi ni watu. Wakashangaa wakisikia ni watu, hawakuamini watu, wakashangaa. Paulo tena wakaanza sasa kusikiliza lile neno, wakaelezea lile neno. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anafanya miujiza, opportunity ya kusikiliza na kuendelea ile neno imepatikana, kwa sababu watu wale ambaye sasa hawajaamini wanaanza kuamini. Mji mzima unaokolewa kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kanisa likiwa hivyo, Lazima Mungu atembee nasi. Mitume, Biblia inasema mahali walikuwa wanapitia. Sasa image inaitwa nini? Kivuli yao, kivuli ilikuwa viwete wanawekwa barabarani, ingawa waguswe na kivuli ya mmoja wa wanafunzi wa Yesu, mmoja wa mitume, na wanaamka wanapona. Oh my God! Is gospel ile ilikuwa na wao iko uhai ama imekufa? Ili gospel ile tunahubiri ama ni ingine? Ile gospel is the same that we are preaching. Jesus is today, yesterday, forevermore. Yeye alikuwepo na mitume, huyu ndiye anahubiriwa alasiri ya leo na apostol. Can you say that? Yes, it is the same gospel. It is the same gospel. Hiyo gospel ilikuwa inaponya. Hiyo gospel ilikuwa inainua viwete. Hiyo gospel inafungua watu macho. Hiyo gospel inafanikisha. Hiyo gospel inafungua wale wamefungwa na minyororo, wanafunguliwa. Ile gospel ambayo mtu alikuwa amekaa kwa makaburi, wakati alimuona Yesu anapiga sauti, "Yesu mwana wa Mungu, umekuja kutumaliza." Yesu akaamrisha mapepo kuondoka ndani ya yule mtu, yule mtu akafunguliwa. This is the gospel we are preaching. This is the gospel we are supposed to preach. It is the same gospel that was with the apostles. Hiyo ndio gospel tuliye naye leo. Oh my God. Hiyo ndiyo Injili. Hiyo ndiyo Injili. And I believe with all my heart that gospel is going to be restored back in our lifetime. Hiyo Injili itarejeshwa kwetu. Hatutaendelea na kuhubiri Injili kafu kama Yesu ako kwa kaburi. Yesu hayuko kwa kaburi. Yesu amefufuka. Kama Yesu amefufuka, Injili ile tunahubiri iko na uhai wake, inafungua, inaponya, inainua, inaweka watu huru, kwa sababu Yesu hayuko kwa kaburi. Yesu amefufuka, Injili iko na uzima. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. Praise Jesus. Wanafunzi, watu wa eneo ile wakataka kutoa sadaka, lakini Paulo wakararua mavazi, wakawaambia, tafadhali, sisi ni wanadamu. God, every church, help me. Kama ni leo, kama ni leo, kama ni leo, hakika ametoa. Kama ni mimi nimehubiri. Wewe cheza na sisi, ndio tumekuja, ndio tumekuja kabla ikitembee. Yeah, ni mimi sisema, hebu nisikie kitu ucheke. Wakati tulikuwa vijana, sisi tulikuwa kwenda upande wa Kigumo, tulikuwa wapezi sana, tulikuwa watatu, tulikuwa watoto kiroho. Tunaomba, we are fasting. Kule tulikuwa tunatembea, alijua jirani wake kuna mtoto kiwete hawajawahi kutembea, na anajua watumishi wa Mungu wamekuja. Tukapelekwa nyumba ile, tukaletewa katoto kanatoshana na Ema, hakajawahi kutembea tangu kuzaliwa. Sasa tukaanza maombi logo shakala mamando rebasika, tukaanza kuomba, tukaomba. Mimi macho yangu nikaona katoto kameinuka, ndio kanakimbia hivyo. Hey! Tukafurahi, tukainukanuka. Muda kidogo, badala ya kungojea kutendea, tunasema ni mimi niliomba, si ni wewe, si ni wewe uliomba, ni mimi. Katoto kakaanguka hakakuanguka tena.
Kakalianguka kakatembea. Tulikaacha kakiwa vile kalikuwa.
Mm.
Wakati kalitembea, tunataka nani anataka, ni nani aliomba mwisho? Ni mimi nilikuwa nimemaliza maombi. Wewe ndio utaanza. Hapana, huyo mtoto ni mimi nimuombea. Sasa unaona? Katoto kamerudi kalikuwa. Unaona? Paulo, kusudi ya Paulo kurarua manguo kusema si sisi is very important in the gospel. Because we must separate ourselves from what God is doing. We are God's vessels. We are God's vessels. God is ready to do wonders. God is ready to prove that we are preaching His word by signs and wonders. But now when God will start to work in our life, how are we going to respond to whatever He is doing? We must be submitting, kama vile tumesoma. We must give God the glory. We must acknowledge that is not our work of healing. God is the one who heals. Our work is to appreciate God and return the glory, return the respect to God. Because that is the secret that will keep on going, that will keep on you going, miujiza ikitendeka. Kama hiyo siri hatutaweza kuiweka, hatutaona Mungu katika huduma yetu. Kulio uwezekano Mungu amekupa kipawa ya kufufua mpaka wafu, ya kuinua viwete, ya kufanya bubu waongee, lakini lazima uchunge na nichunge ya kwamba when God will start to do those things, mitume hawakuwa na shughuli zile. Unaona, hakuna mtume alishughulika what God is doing. They knew it is about him. And that is the secret we have to keep. Mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Mlima, alikuwa akikuonya kwa church. Alikuwa akisema hivi, church, be careful. Don't let, msiniinue. Kwa sababu wakati mtu anapona mnasema mlima enda kwa mlima, enda kwa mlima, mnaniua. You are killing. When you start to praise somebody for what God is doing in his life, you are killing that person. Unazuilia Mungu asimtumie tena. Unazuilia Mungu asijionyeshe. Kwa hiyo wakati Mungu anafanya miujiza, anafanya jina lake lijulikane, si wewe, jina lake. Anakutumia kwa sababu ameona roho yako safi na mnyenyekevu, ulio na uwezo wa kurudishia heshima zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumesoma mambo mengi katika hali hii, na kanisa letu Fountain of Life Amazing Celebration, nikiomba Mungu aturejeshe pale. Tukirudi pale, mahali hapa itakuwa mlima wa Bwana. Tukiwa pale, this will be the mountain of the Lord, where people will be coming. Wanaenda nyumbani wakifunguliwa, wanaenda nyumbani wakisemezana ya kwamba tumekuwa katika mlima wa Bwana, tulienda na mizigo yote tumeondolewa, sisi tuko uhuru. Because that is the secret of the church, and that is what God expects from the church. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nataka kumalizia hapo, lakini tulisema wewe ni jukumu lako kuuza kanisa. Tulisema hivi, ni jukumu lako, si ati mwingine, wewe na mimi na mwingine, jukumu lako kuuza kanisa. Umebarikiwa, umebarikiwa hapa.
Amen.
Kwa nini unanyamaza kule nyumbani, nyumba yako? Waambie vile Mungu anafanya hapo, vile anakuinua. Humuinui, lakini unauza kanisa. Watu wanatamani kwenda kanisa kusikia mizigo imeondolewa, na watu wako na mizigo mingi, Na kwa hivyo tulisema Jumapili ya kwamba one of the thing we'll be doing is to advertise the church.
Ni kweli.
Wherever you are, you are witness of God is doing. Si hatujafika kwenda kwa TV, ati watu watuone kama huyu ama kama wengine, lakini wewe ni TV yetu, si ndio? Wewe ni TV, wewe ndiye messenger ya ministry hii. Kuna watu ambao wako na mashida pale na Mungu anafungua hapa. Tulio na watu wangetaka kufunguliwa, kukombolewa. Why are you leaving them at home? Let them know what God is doing here. And I'm telling you, one of the days hapa hatutapata kiti na watu watasimama kule kabla ya kujenga kanisa zingine, watakuwa tukifunga milango, the first service ikwishe, second service ingie. Are you hearing?
Amen.
Si ngumu, si ngumu, it's just simple. Just to follow the law, just to follow the things God is teaching us.
Yeah, kwa imani.
And God will bless us.
Amen, amen.
Wekeni makofi kwa